Yaani uko na kabla zake niweke kuambia mimi. Ukimuona tu mwenyewe utakubali yani. Yaani kipendeza kinyama, yani fulu macheni, malaba, manini. Yaani Biligeti unaweke njua wewe wanamuita Biligeti, yeye ndo anamkopesha mahela. Kama mimi tu kukua wakina bwana ndete mtoto ameniambia ananipa dola kama 400 hivi, ukichenchi na kwa kama milioni 700 hivi.
Kweli.
Sasa akikuona wewe mtoto mkali unafikiria atakupa nini?
Haya, twende tukamuone.
Ni wewe tu. Wewe twende ukamuone mtu mwenyewe neke kuambia. Classic. Yaani ukimuona hivi na hisi atakupiga lenji kwanza. Huo mkwala tu.
Kweli.
Huo mkwala tu. Wewe twende utakuja kunipa majibu mwenyewe. Nikifika tu kwanza napigwa lenji. Unaona? Ah, MoBiMbA.
Ah, sema mjomba.
Ni shwari.
Fresh.
Mimi naweza kaleka mchezo nimemaliza mwenyewe.
Au si bwana? Aha.
Eh, poa lazima nitageuka.
Haina noma mwanangu. Habari dada. Karibu kwenye empire yangu. Himaya ya chifu. Kama unamsikia chifu wa huyu nani aliwahi kumiliki kijiji kimoja kinaitwa Kayengeyenge. Namfahamu? Kwanza joka tu hivyo. Usiteseke. Miguu ikaja ikaingia kwenye tumboni. Sogea kwa kidogo. Sogea. Sogea kidogo. Bahati mbaya. Kaa. Au sawa, weka tuote. Kwanza nianze na salamu. Wewe ni kabila gani? Dini gani? Mkristo au na Muislamu?
Kristo.
Ehe, tumsifu Yesu Kristo. Itika sasa, sema milele amina.
Amina.
Ehe. Mimi kwanza kwa majina unitambue labda kidogo, mimi kahera ninako. Na hapo unavyoniona, yani hapa tu, yani ni mapigo tu ya kutembelea. Na hapa sasa watu wanasema oh, umependeza, umependeza. Na hapa yani hapa ni mapigo tu ya kutembelea. Utembeaji tu. Watu wanaweza kupita mtaani, umependeza, umekula raba kali na nini? Ah, sasa raba hii vitu vya kawaida. Vitu vya kawaida, bei ndogo. Nani maruni yangu hii. Nimechukua kidogo ni Uturuki kidogo kwa kuna kagarama garama. Mimi ndugu yangu mimi, si dada yangu mimi, wewe ni mimi nimekuita. Kwa kweli sijisifi. Mimi kahera ninako. Kahera ninako na boda boda mbili. Zinapaki hapa nani karibu na hapa kuna huo mwembe hapa chini. Ziko hizo mbili. Hata saa kuondoka mimi nampigia boda boda wangu anakufuata hapa. Lakini pia nina vijiwe vitatu vya mkaa. Hapa chini kuna kijiwe kimoja ambao ni mkaa wa jumla, mkaa wa jumla. Na kijiwe kingine nauza reja reja. Fungu 500 buku, 2000 ukija na 200 300 sawa tunakufikiria. Umeona bwana. Lakini ukiachana hilo swala pia mimi nakupa wazifa wangu kwamba ujue mimi nina hela. Umeona bwana. Pia nina vijiwe vitatu vya kahawa. Kimoja kipo nani hapa chini hapa nani kwa mzee nani Bakari Sarumwa. Kingine kipo hapa. Yaani huo ni wazifa. Sasa njoo kwangu ule asali ma. Eh? Ulishakula samaki wa kupaka? Eh? Eh?
Bado.
Nyama ya swara?
Bado.
Na nehe ushapata ofa yote kwenda mbinguni? Mimi na connection ya kwenda mbinguni.
Mbinguni tena.
Eh. Yaani unasamiria tunarudi, unaenda usiku asubuhi kwa. Ushapata ofa?
Sijawahi.
Hujapata ofa. Basi tunakwenda vizuri. Na je, ulishawahi kula nani nini sungura choma?
Sijawahi.
Hujawahi. Sasa njoo kwangu. Njoo kwangu. Vyote utavipata. Umeona bwana? Alafu hiyo rangi yako tukichangisha ikawa kichangizo. Yaani rangi yako tukafanya kichangizo. Mtoto anaotoka hapo kwanza kama shombe shombe, hata kama arubino kidogo. Yaani wewe sema tu labda wewe utakuwa unielewi. Lakini mimi yani mimi wewe yani wewe bishi tu. Yaani wewe ungekuwa umeshakubali. Kwa hiyo unasemaje? Are you like me? Sikiliza. Don't panic. Give me chance again to repeat to one swali. Kama una swali. We kaa kwanza, kaa kwanza.
To see, I'm saying that. Look at me, look at me. Kwenye machoni, look at me. You love you. I want to say that and you, yani kama wewe simekuchukua. Wewe si wa kwangu, kwa mfano, wewe si wa kwangu. Ongea unachotaka, ukitaka gauni, umeona bana? Ukitaka nini second tight. Umeona bana? Hivi viatu vya mchuchumio hivi, unatembea kwa mchuchumio hivi. Yaani wewe sema ukitaka vyeni, hii nani uwanja wa mdomoni ule, yani utakavyoamua mwenyewe.
Ngoja kwanza. Yaani umeongea toka nimefika hapa ni nimekaa, umenipiga saundi, umeniongelesha, sijanywa cha kahawa, sijanywa hata soda 600 imekushinda kuninunulia mpaka sasa hivi hapa napigisha maneno mdomo mdomo.
Oh, I'm sorry, I'm sorry.
Unaongea kupita maelezo, alafu unaambia oh sijui na kijiwe cha nini, oh sijui na renji.
Sasa unavyoongea, unavyofanya hivi na maana unanichamba.
Huyo mwenyewe alionileta hapa ana maneno mengi kweli.
Ongea kwa utaratibu. Sio paka ufanye
Utaratibu upi? Utaratibu upi umekuja kunicholesha?
Dada, unataka kumiliki shule?
Shule gani?
Na kujengea shule.
Yaani kwa hivi ulivyo wewe unimilikisha shule hivi ulivyo.
Wewe kujengea shule yako kabisa, unaanza kusoma mwenyewe pale na kutafutia headmaster nani, unasahishiwa mtihani pale pale unafaulu. Alafu hapa kuna tuvyumba tuwili twa chuo kikuu hapo hapo. Yaani ukitoka hapo na mia hapo kuna chuo form 6, ukimaliza kwa hapo tunatengeneza kama kibanda fulani. Kana kwa ndio sehemu ya usajili kwa kupitisha vyeti, unapewa cheti.
Nimekutana.
Chuo kikuu, PhD. Ukitoka chuo nani hivi, ukitoka unapata masters. Kutoka masters tunakutengenezea tena vyumba tuwili, unapiga tena pale, unachukua diploma. Diploma unachukua nani hivi kitoka diploma wewe inaingia nini? Nani itoka inaingiaga nani? Professional.
Wewe tena kuniuliza mimi. Wewe si una hela, wewe ni tajiri. Wewe unamiliki umesoma na hujui ukitoka masters unaenda nini?
Na nimesoma.
Unaniuliza mimi tena.
Kwanza unavyoniona mimi na Nyerere. Sikia mimi na Nyerere, Nyerere huyu. Basi. Yule mimi tumepigania haki. Ginga ginga. Tanzania zamani silikuwa ni Uganda. Ndio tukapiga hesabu eti Uganda ilikuwa Tanzania. Ndio ilivyogundua tunataka tuwakomboe. Ndio wale nani wakaichukua Tanzania nani Uganda wakaikimbizia wapi? Uturuki. Mimi na Nyerere. Mimi na nikasingekuwa kuugua ugua, ningekuwa mbali, miaka ingekuwa nimeenda kidogo.
Uganda ikapelekwa Uturuki.
Kwani Uturuki ilikuwa gani wapi?
Ilikuwa Uganda.
Uturuki sikuwa Dar es Salaam wewe. Ndio ikakimbilia kule na paka sasa hivi tumeshaanza nani tumeongea juzi na nani huyu. Mimi hata ukitaka mimi. Yaani mimi ni mtu ambaye najitambua. Umeona?
Angel. Vipi, mbona uko hapa?
Oh, baby.
Wow. Wewe, mbona nimekutafuta kwenye simu haupatikani vipi?
Si huyu mjinga mjinga kaniita hapa kuja kuniambia maneno yake ambayo hataeleweki, alafu wewe marufuku. Muda mwingine ukiniona nishobokeshe kama ulivyojishobokesha sasa hivi.
Achana naye, achana naye.
Tafuta wale wenzio.
Yaani uzuri hapa hamna no. Ingekuwa kuna watu hapa ni aibu. Kwani bonge la no. Kwanza kide mgani wewe? Mimi nachukua vitu wewe. Mimi nachukua mimi kwanza nilikuwa na katext na mchekecha niangalie wapi amekalia. Kuja na kibwana bwana hapa. Tuanze tu baby bwana gani? Sura kama anakata roho. Kuna bwana pale. Bwana eti bwana kuna bwana pale eti ukinifanyia hivi wewe uliza wewe. Mimi ningekupa connection za mbinguni. Ningekuwa hata kama ningeshindwa mimi hata ningekuunganishia nani huyu nani Jacobo yule mfuasi wa Yesu kwa Jacobo. Basi pigo zangu hizo. Ni fresh all right. Kuna kukosa na kupata. Leo kwangu kesho kwako. Sawa. Sema msera, umeniona nini wakati ni kwako? Haujasikia kitu eti? Haujasikia? Msio mnakaa kaa tu anaongea, maifanya masikia sikiliza stori za watu. Alafu ni uboya huu. Wewe mtu anaongea hapo umekaa sikio tu namna gani? Alafu nakwambia umesikia, sijasikia. Wewe hujasikia. Alafu wewe mnaacha unafiki ndogo yangu.
Wewe ungekuwa mtu ungekuja ukasema brother yake weka na haka kamstari. Lakini umekaa hapa unafiki tu, hapo unachekesha chekesha.